Katika hatua nyingine, Dr. Shein amezindua tawi la CCM Kizimkazi Dimbani, ambapo ametumia nafasi hiyo kuwataka viongozi wa CCM kushirikiana na viongozi wengine katika kufanya maamuzi ili kuendana sambamba na matakwa ya Chama cha Mapinduzi.
Ni namna gani tuendelee kushirikiana? Lazima wazee wangu, kina mama na kina baba, vijana kwa watoto, tushirikiane. Kazi ya chama ni kazi ya pamoja. Chama chetu maamuzi yake ni maamuzi ya wengi. Katika chama hichi huwezi kuamka asubuhi ukapanga mwenyewe ukaamua, huwezi. Katika chama hichi hata kama una mawazo mazuri kuliko mtu yote, lazima mkae pamoja na wenzio kwenye kamati iliyohusika ndio muamue. Lazima anakaa mwenyekiti wa tawi na kamati yake au halmashauri yake ndio anafanya maamuzi, haamui peke yake mwenyekiti. Ndio ustaarabu wa chama chetu. Hata huku juu na sisi, mimi siwezi kuamka leo nikasema ngoja nende Kisiwandui ile ofisi kuu pale nitaamua hili, siwezi kufanya hivyo. Na kamati maalum ya Zanzibar ya halmashauri ya taifa, hiyo ndio inanipa mimi mamlaka kupanga na kupangua na kutekeleza inavyotaka kamati ile na wajumbe wake. Chama chetu lazima tushirikiane, lazima tupange pamoja na tuamue pamoja kufanya mambo yetu. Wapo wanachama na chama chao ndio wanaongozwa, wapo viongozi ndio wanaongoza. Tofauti na serikalini. Serikalini mimi nikiamka nasema nataka hili hili kafanye, hakuna anayeniuliza. Katiba inaniruhusu, naongoza kwa katiba na sheria, basi mradi sivunji sheria na katiba, hakuna atakayeniingilia. Kwenye chama haiko hivyo. Kwenye chama tuna utaratibu wa uongozi wa makubaliano ya chama pamoja. Sasa mshikamano huu mtaupata mtapokuwa mnatumia vikao vyenu kwenye tawi hili. Vikao vya tawi ni muhimu sana katika kuendesha mambo ya chama. Mwenyekiti haamui peke yake, wajumbe wa kamati haamui peke yao, lazima waitishe mkutano wa tawi, ndio mambo yanakubaliwa. Wanahimiza sana kamati mpya iliyoingia ya tawi letu ifanye mambo vizuri, iitishe vikao. Ni kwenye vikao tu mambo yatajadiliwa na yatakubaliwa na yatatekelezwa. CCM oye! Tuzingatieni hayo, msilifunge tawi. Mnalifunga usiku wakati wa kulala, asubuhi saa 1:30 au saa 2 kama mlivyojua ratiba mlivyotaka kufanya, nafunguliwa, kazi za tawi zinafanywa na ofisi ndani humo ya mwenyekiti, ya katibu, UWT, vijana, wazazi. Lazima ofisi zifanye kazi, isifike pahala kama kipindi kilichopita matawi yanafungwa. Nimeshuhudia Unguja na Pemba, mimi natembea sana kwenye ziara hizi, matawi yanafungwa. Kwenye kampeni watu hawana habari, kufuli zinaning'inia. Sasa siasa gani inafanywa hivyo? Siasa ni vikao, siasa ni vikao. Kama hamkutani kwenye siasa, hamna nguvu ya siasa, maana hamui mtu mmoja. CCM oye! Kizimkazi Dimbani oye! Nimesema niyaseme haya, niyahimize haya kwa sababu ndio mambo ya chama chetu. Ni matarajio yangu makubwa sana kwamba kamati mpya ya tawi letu ya Kizimkazi Dimbani ni kamati mahiri sana, na naamini tutafanikiwa 100%. Nakushukuru sana, asanteni sana.